So guys, kuna hivi vita kati ya Chief Goodlive na Kenyan Prince, yani kuna vita ambavyo mtu kutoka Tanzania ambaye ni maarufu anajulikana na yeye hupenda sana kujisifia ya kwamba ako na pesa nyingi kuliko mtu yoyote yule. Hivyo basi nataka nikuwekee hizi video uweze kuzisikiliza, alafu tuchanganue zote kwa pamoja.
Ndugu zangu wa Kenya, ningependa vijana wenu hao ambao wanajifanya matajiri wa Kenya waje niwafundishe namna ya kupata pesa na sio kuibia watu. Nimeona moja kati ya taarifa leo, kuna vijana wa Kenya wame scam 1.1 billion Kenya shillings. Woo! It's a lot of money. But sasa hivi wamepotea. Kwa hiyo tujifunze kufanya kazi kiuhalali, tujitambue, tufungue uwezo wetu ulio ndani. Kwa mfano wewe unaitizama hii video, hata kama ukinichukia bado mimi nina hela, wewe una. Kwa hiyo njoo nikufundishe namna ya kupata pesa bila kuvunja sheria ya nchi, upate pesa kwa uhalali bila kuua watu, bila kuangamiza watu, lakini hizo pesa unakuwa unasaidia watu wengine. Pata knowledge, pata uelewa, jifunze, jitambue wewe ni nani, umezaliwa kuja kufanya nini kwenye hii dunia. Basi mambo mengine yataenda. Lakini hao vijana wenu wengine waambeni waacheni hizo na habari, waje niwafundishe namna ya kupata hela. Vijana wote wa Kenya. Vijana wa Kenya.
So ladies and gentlemen, huyu ni jamaa fulani ambaye anajiita Kenyan Prince, ambaye sana sana hupenda sana kushauri watu waingie kwenye biashara ya kwenye online business, wanasema hivyo, of which anajisifia ya kwamba pia yeye ni kijana mdogo mwenye pesa nyingi ndani ya Kenya. Na baada ya stori zote ililetwa na huyu jamaa ambaye anatoka Tanzania ambaye anajiita Chief Goodlive, ambaye pia yeye vile vile anajisifia kuwa na pesa nyingi sana sana sana.
So guys, kuna mkora wa Tanzania anajiita Bwana Chief Goodlive. Kakangu, nimeona video yako ukiniaddress ukisema sijui una Maybach, una GLE, una Range Rover and stuff. But one thing I want to tell you, Chief Goodlive, before nifanye video ya kukuaddress, because I'll be doing a video to address you. Nisikize na unisikize kwa makini. Both of me and you, we know huna hata gari moja. Hata moja bro, hata Demio huna, and I'm coming to prove this. So one thing I like to advise you, Bwana Chief Goodlive, wacha kuibia watu na kichwa wako kubwa, sijui anaichita bwana Shehe. Unajiita aje? Huyu bwana Shehe umempea sijui dola 200 ameweza kurukaruka pesa ameibia watu. Narudi kuambia guys, don't be stolen from this guy, and it's about to get late.
Hali ya watu hapa. Nimevaa maduka ya watu. Yaani kuna watu ambao wana maduka huko sijui kwenu huko wanajifanya matajiri siku, alafu kuna wale madogo wanajifanya sijui ni matrader sijui maforex nini. Nimevaa mitaji yao hapa. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, alafu niko kwenye gari la milioni 700 ya Kitanzania ambayo kwa Kenya ni kama milioni.
It's laughable, yani ni kitu cha kuchekesha sana kwa sababu kuna kitu ambacho mimi wanasema ya kwamba mwenye hela siku zote huwa hajitangazi. Yani mtu ambaye ako na hela, mtu ambaye ako na mali siku zote hajitangazi. Na siku nyingi sana ukiona mtu ambaye anajisifia kwamba yeye ako na hela, ndio ujue yeye hana lolote, ni pesa ambazo labda hata sometimes amepewa ili aonyeshe. But we do understand that these are some of people ambao wanakuja kwenye mitandao na kujaribu kutuonyesha ya kwamba hao ni watu wenye hela nyingi sana, yani in a way that unapata mpaka watu wanaanza kuwakisia ya kwamba hao ni mailuminati, na hao pia hivyo hivyo basi wakikashifiwa ya kwamba ni mailuminati, wengi wao pia hujitokeza mwisho wa siku wakafariki kwenye vifo ambavyo ni tatanishi. Tushaona some of the videos ambazo watu wamekufa kwenye vifo ambavyo ni tatanishi, ambavyo watu wengi sana walivikisia kuwa ya kwamba ni watu ambao walikuwa wanapata pesa zao kwa njia ambayo si halali kiukweli. Na hivyo basi ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi kuona watu ambao wametoka kwenye nchi mbili tofauti wanakuja kwa pamoja na kusema ya kwamba hao ni watu ambao wako na hela nyingi. Kama tunavyojua, mimi nasema narejelea tena, siku zote tafuta pesa na ufiche pesa zako, usitafute pesa ili uonyeshe watu ya kwamba uko na hela. Haimsaidii chochote wala haimsaidii mtu yoyote ya kwamba wewe una pesa ndio ujionyeshe. So nafikiri wamejaribu tu ile ya kwamba wanataka kuonyesha Wakenya ama wanataka kuonyesha Watanzania ya kwamba sisi vijana wa kwetu tuko na hela nyingi, na wale kule nao pia wanasema sisi vijana wa kwao ama vijana wetu pia sisi na na hela nyingi. Sasa hivi vita vya Tanzania na Kenya vimeanza kuchukua Mikondo yani, na si mimi nimeoch sahihi for real case, yani for real sense, tuseme tu ile kweli, si vita vibaya na si vita vya uhasama na si vita vibaya vya kuwa ati watu wataumizana, ni vita vya ushabiki tu yani, ambavyo kiukweli ni vita vya kipumbavu mimi naviita, kwa sababu hakuna chanzo kabisa ambacho kinaweza kikafanya kitu kama hichi kiwe kitu ambacho labda nitasema kisumbue watu wengine ama kisumbue maendeleo ya nchi kwa ujumla. Ni vitu ambavyo ni vya vijana na ni vitu ambavyo vinapita, ni vitu vya mpito tu yani, so si vitu ambavyo vinafaa vichukuliwe kwa uzani sana. So nitakuachia baadhi ya video za hawa watu wawili wote wakianza kuchambana kuhusiana na nani mwenye pesa na nani mwenye hana pesa.
Sasa mimi ndo ningekuwa nafanya hizo forex ingekuwaje? Eh? Mimi ningekuwa nafanya hivyo. Hebu watagini au madogo wanaojifanya matajiri, matajiri wa East Africa. Matajiri wa East Africa ndio sisi, tunatumia vitu original na tuna hela. Sisi hatufeki maisha. Sisi tunaishi maisha yetu halisi. Unyama huu hapa. Unyama huu hapa. Brand new. Yaani ndo naifungua mimi. Si tunaelewana? Naweza nikasema ndo nimeibikili. Alafu uzuri wake mimi ukijifanya mtandaoni mjanja mjanja unanijibu jibu, naweza pia nikakuloga vile vile. Alafu unaweza ukajifanya mjanja sasa hivi ukalogwa huko, siku ya siku unakuja kutafuta msaada, chifu, nimelogwa. Busha limejaa, nikikamata hela sijui zina hazieleweki, hela zinaenda wapi, nafanya biashara, kuna chuma ulete sijui nini, unaanza kulialia. Mimi nakwambia lipia 150,000 ujiunge na grupu. Ukishajiunga na grupu nitaangalia namna gani ya kukusaidia. Oh chief, mimi nataka kuwa tajiri. Unataka kuwa tajiri? Lipia 150,000 jiunge na group uelekezwe namna ya kuwa tajiri. Unataka kuwa tajiri, unafikiri utajiri ni makalio kwamba kila mtu atakuwa nayo? Kwa hiyo watoto wadogo, mimi ni kama maji. Kuna siku utakwama kifedha, utaona kabisa chifu anatakiwa kunitoa hapa nilipo. Kuna siku utaumwa na unaenda hospitali wanakuambia hawaoni ugonjwa wako, ndo utajua kweli duniani kuna uchawi. Ngoja nimtafute chifu hapa anipe solution. Siku ukikwama una njaa, unaona kabisa hebu ngoja nimtafute chifu anipe njia. Amepita wapi yeye mpaka katoboa? Sasa ili mimi nikupe njia, nikuelekeze wapi nimepata pesa, ni lazima ulipie 150,000. Uwezi unakojoa unaenda kulala. Na sio lazima. Sio lazima. Na sisi hatuishi maisha fake, tunaishi maisha original. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi utaniambia nini?